MC Chris ni nini? Ni na bado mtaona kwa screenshot akisema makende MC Chris ni ndogo. So unaona akasema ati sasa MC Chris ati anambo ameanza kumbo because hata imagine asemangi thank you, amwambiangi thank you.
Guy.
Sasa mi alikuwa amelewa tukiongea kwa call. So nilikuwa namwambia kama asemi thank you, mbona unazidi kumtumia do? Una get? Si get, mbona unatumia mwanaume pesa na ana act ni kama ameiona? Umeona? So that is what she does with MC Chris. MC Chris anamkula do, na hiyo ni kitu iko evident hapa. Guys,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya ile kuprove that MC Chris ni bwana yake, ali screenshot akatumia Otile. So MC Chris anaambia, anaita nani ati Gakware. Mnaona? Ati you can't catch me. Tell me you sent someone to call me. Sasa hapo Otile ndiye alikuwa ametumwa ampigie kumuuliza na date nani.
Cinderella, stop. Kama watu wa tap tap stop. Watu hawache kufanya ujinga. Tap tap. At me the host.
Guys, mtap tap.
Tap tap and at me though. Ndio at least nini si hang tusianguke.
Mr. Z, umenipata? Guys, tap tap.
Unajua ona siona judge, unajua nini?
Wacha nizime.
Unajua kuna time min ona inaitwa wacha wa tap tap wafike 20K ndio ufunguo waonyeshe hizo.
Afikisheni 20K niwape. Wacha nitumie time kujitumia.
Yeah. Ukweli nani anamuentertaining MC Chris ana entertaining huyu mwanamke because kuna siku walikuanga Kenya na walikuwa wote madrinks zilitembea kutembea.
Si, but si dem alisema MC Chris ako kwa payroll yake. Anamtumiaga 50K every month.
But alafu
Si Cinderella ametuambia leo.
Hata si 50K peke yake Poxy aliniambia specifically ati MC Chris ati amemweka kwa payroll ndio asikuje kwa malive wa mama wa mtamani ama aanze kubishana na wajinga wa TikTok. So akimwonanga tu live anamtumianga 50,000, 100 ama 200,000, ina depend. Ati but MC Chris ni nini?
Thank you, Lady Luck.
Ni na bado mtaona kwa screenshot akisema makende MC Chris ni ndogo. So unaona akasema ati sasa MC Chris ati anambo ameanza kumbo because hata imagine asemangi thank you, amwambiangi thank you.
Guy.
Sasa mi alikuwa amelewa tukiongea kwa call. So nilikuwa namwambia kama asemi thank you, mbona unazidi kumtumia do? Una get? Si get, mbona unatumia mwanaume pesa na ana act ni kama ameiona? Umeona? So that is what she does with MC Chris. MC Chris anamkula do, na hiyo ni kitu iko evident hapa. Guys, tap tap.
Let's keep tapping guys. Tufike 20K ndo tupewe hizo manini kila hizo vitu zote. Nani jaja kuna hizo evidence zote yenye inahitajika mtaziona. Ehe. Guys, lakini si wanaume mnakuanga na bahati. Yaani mtu anakuweka kwa payroll. Eish. So msione, that's why mimi huambianga watu msione mtu hapa hivi mnamuona kwa screen unaanza kutamani maisha yake. Kumbe hujui, kumbe ananyonganga na minuoi. Anafanya, unaona mtu anaendesha makeks, unaona mtu anakunywa JD kila siku. Unashindwa hizo dozi zinaendanga wapi? Wewe mtu wenyewe unaanza kujiweka kwa vitu nyara hujui. Wewe hujui kama mtu amewekwa na wamama. Let's keep tapping guys. Tuende nalo, zimebaki 6K taps. Let's power tap to power tap. Kama huja me the host, you can at me the host. Ndio wakianza kuweka hizo manini tusianguke. Nura kabisa kabisa kabisa. Imagine kama that is the kind of life. Wewe unakaa tu haujafanya, yani you have not worked, hujafanya chochote. Uko kwa payroll ya 50K in a month na in between the The week ama the month kuna pesa unatumiwangwa tu, unasema leo nataka JD leo, nataka kwenda mahali fulani, unatumiwa. We! Hey. Sasa tumepata MC anafanya kazi, yes, anafanya kazi, but unasikia, si ndio hizo nini zake ziko hapo. Hi Jill.
Kwanza alisema ati anamtumianga kama 200K afanye shopping juu hataki adipendie hizi pesa za TikTok zenye watu wanakuja kumdisrespect. MC Chris hata he's not up to the class of these people, these women in TikTok. Sasa nikashanga, kwani kuna mwanamke anataka MC Chris?
Hey.
Oh, kwani milioni ya huo yako na watu wa pesa ngapi yenye ana waste hivyo?
Guy.
Ati 200,000 eh?
Si alisema yeye ni queen of lions. Si aliwaambia jana hapo. I'm the queen of lions. Tatu ngoje. Let's keep tapping guys. Tumebakisha 3K. Thank you. Let's go. Twende nalo. Ehe, Zoe umenikumbusha kitu. MC Chris amekwanga tu. Si mnakumbukanga tukiwa tulikuwa tunaendaga tunamwandikia comment section KFC KFC. Those days kama alikuwa anakulanga pesa ya Sara. Mnakumbuka ule dem alikuwa anaitwa Queen Sara. Alimkula paka akaenda broke. Hiyo siku ndio MC alikuwa kila siku ni KFC na ma JD those days if you remember. Mwanda mimi naongeanga tu juu mimi siogopi mtu. Yeah. Na kama ni uongo aseme. Mpaka tukimuitanga KFC alikuwa anakasirika. Ukienda kwa comment section yake KFC anakupiga block. Sara akafanya hivyo mpaka Sara akaendanga broke.
Saa hii Queen Sarah ako na mwingine. Niliona amempost.
Nimeona amepata mwingine. Eh. Sa hebu Koi, wacha ni kudrop dakika moja, je atumwage nini alafu nikurudishe. Ah, yeah. Joy akidrop na kurudisha kwa hiyo ni space yako. User, wasema tu hivyo. Utapata anakudanganya, hey, utastukia tu umenini.
Hey, mambo.
Poa sana Zoe, how are you mambo?
Wasanacha niongee story ya Sara. Unajua Sara alikuja akakuwa bankrupt.
Ehe.
Kumbe alikuwa anachukua credit. Unajua Sara na US. Alikuwa anachukua credit ndio amfeed huyo nani anaitwa je MC Chris.
MC Chris, yeah.
Sasa alikuwa anamtumia magift, anamtumia do, anamtumia ma lions. Hiyo time MC Chris alikuwa anajulikana mtu the biggest, yani ule mtu anapatiwa magifts kubwa kubwa. So ikafika point hiyo dem akakuwa so broke mpaka akakuja kwa live akaanza kuomba 5000 ya Kenyan shillings, imagine.
Yes, yeah.
Mpaka watu wakaanza kupatiana yeye kama example, wakaambiwa to my big gifters, take care of yourselves, mkipeana pesa jua about your future. Sasa nasikia huko alikuwa bankrupt, sijui ni inakuanga mtu kuclaimiwa bankruptcy, sijui ni tangu aje kitu kama hicho. Sasa ndio watu wakaanza kupatiana kama example. Imagine anakuja kuomba tu $50 kwa sababu ni msoto. Alafu MC Chris imagine alimwacha. Alafu nipige hesabu ni long distance relationship because kuna time MC Chris pia alikuwa anajulikana stories za madem. Unasikia ile stories za sijui ya Anabenta, unasikia sijui kuna dem sijui ametoka sijui inaitwaje Gulf, sijui kuna huyu.
Yes.
Sasa huyo dem alikuwa anakasirika because MC Chris pia ana entertain wanawake wengine na hiyo smile yake. Unaona, na kulambalamba ulimi. Sara anasikia uchungu.
Kuna venye analambanga ulimi hivyo kwanza wakati ile time anapika.
Nasikia mpaka alimbaia gari. Yaani alikuwa anamfanyia vitu mob na ni mtu tu ako public. Sasa alikuwa nadhani MC Chris atampeleka wapi, ama alikuwa nadhani yeye ako US, MC Chris ako Kenya. Alikuwa nadhani MC Chris atamgojea atile ku abstain mpaka akuje. So dem akashikwa na depression, nisikia hivyo.
But hii nimeona amemove on, nimeona ako na chali mwingine, umeona?
Lakini ame move on, lakini financially is not easy. Unaweza ka move on kimapenzi.
Zoe, sasa Zoe, wewe ndo umenitegulia kitendawili because tukiongea kwa simu na huyo Minwoi alikuwa ananiambia ati Ni ati MC Chris aliniambia babe, ati mimi ati anakujanga tu live, ataki hao wanawake wengine, ati so nimemweka kwa payroll ndiye asingenge live hao wanawake wa TikTok waanze kumtamani na kumtaka.
Yeah.
So ni kama MC Chris anacheza zile game za if you want me by yourself only for yourself, unaona, you put me, you pay me money ama you do my shit, unaget, you take care of me, I won't look at another person. But time yenye watumi pesa, mi najua tactics MC Chris anatumia. Time atumi, time unaona huyo sponsor ama huyo sugar mami atumi pesa, anakosa kumpea attention ama anaingia live ana entertain mtu yoyote. Sasa huku kwa background huyo mwanamke mwenye amekuwa akipatiana pesa anawaka mioto mingi, like why you ignoring me, why this, why that, why do this, una get? So the more atakureject in public ama akose kukupatia attention in public apeane mtu mwingine, wewe sasa unachizi, unatoa more and more. Talk about Jingolo in Diana Rose.
Alafu unajua hiyo experience amepata kutoka kwa Sara, sasa akajua au madem ni rahisi kwa manipulate. So unaona mpaka unaona nyumba yake yote imejaa gold, karibu hata anunue meno za gold, yaani mpaka oven ya gold, kiti ni ya gold, Cinderella sijui inaitwa Cinderella kwa ngiko juu ni ya gold, mpaka vijiko ni za gold, fork ni ya gold, plates ni za gold.
Paka sabuni ni ya gold.
Wacha nishuke.
Chini pesa anawekwa kwa payroll.
Yes, na yeye amejua kumanipulate hawa wasee, so it's up to them to think that this man hawezi kampenda. Alafu napiga hesabu huko US na ako Kenya, mtapelekana wapi? Hata nili mwenye ako hapo karibu anaweza kuja mgongee aone, he, uko na nani babes? Lakini mtu akikwambia babes, niko na machali mabeshte wangu, cause kuna time MC Chris alikuwa analeta mademu kwa nyumba yake, alikuwa analeta huyu, anasema analeta mademu tofauti na tulikuwa tunaona. So I think hiyo Sarah akakuwa na stress ndo mwisho wa siku akachana naye because she felt cheated, lakini mwenyewe pia she was not cheated emotionally, she was also cheated financially, which is not okay. Na ningependa tu watu wasiendelee na hiyo tabia because huyo Mion, sijui Mion anaitwa nani huyo demo huyo pia anafaa kulearn from Sarah ama pige Sarah mpatie story yake because hao ni kama two mako wives ama two exes ama two whatevers.
Minwoi.
So they should learn. Yeye anafaa kujijua cause MC anaweza kakuwa na ulimi mtamu yako tu kama Big Daddy. He can manipulate women with his mouth. Unaona hata vile anafanyaga UMC. Sasa kuna watu wengine wanamwadmire vile anakuanga very outgoing, very kujiongelea vizuri when it comes to MCing and everything, and articulate his words very nicely. So kuna mademu anafolianga vitu kama hizo. Hata mimi kuna siku nilifolia nani anaitwaje huyo Big Daddy nikiwa live, nikalala usiku kama nasikiliza live, kuamka najipata nimenyonga, nikasema Mungu wangu, nikaenda nikapima pregnancy, nikasema Mungu wangu siku, kumbe ilikuwa spiritual. Huyo mwanaume akona ni uzuri sikupima ukimwi because ilikuwa kwa ndoto, nilikuwa nimejiambia nijipute. Kutoka hiyo siku nilimblock. Acha nishuke.
Zoe usishuke, Zoe ngoja kwanza.
Zoe kaa hapo.
Unajua huyu Zoe ni timu yangu huko. Ngoja.
Ehe.
Zoe, unajua mimi kenye unaona kulingana na vile wakati Minwoi alirukwa mbele ya watu TikTok mzima ikakuwa inamcheka vile anatembea akisema yeye ni bibi ya MC Chris. Una get? Yeye ni bibi ya Murima. Ako kwa Murima. Hivyo ndo vile anatembea. Angalia vile MC Chris anamwandikia hapa. Just look at this, guys. Sometimes women can be wise. It's just that we choose not, some women choose not to use their brains. Mimi challenge sina pesa.
Sawa, wacha nishuke. Thanks for having me.
Ngoja.
Kaa hapo, tulia hapo Zoe. Zoe anarushanga bomu kamera. Thank you guys for the roses.
Unaona vile MC Chris anamwambia ati sasa huyu nani maybe amepiga, maybe ametext, I don't know, maybe alikuwa ametext like umeniruka mbele ya watu. So anaitwa Gakware. Wakikuyu Gakware ni nini? Wakikuyu tupewe
Queen Pussy, what is wakakware?
Gakware.
Gakware ni, how do I say? Ni kama siwezi explain na Kiswahili.
Gakware guys, Gakware fala.
Ni kama
Ati fala.
kajinga haka, yani venye unaweza enjoy mtu na kumuita ka mtu.
Oh, anamuenjoy.
Yes.
Yeah, like we fala, like we fala, you can't catch me.
Yeah.
Tell me you sent someone to call me. MC Chris, nani Minwoi ana call, hakushika. Akamwambia ama maybe waliongea, akamwambia no answer, hakushika. So akamwambia ni wewe it's you I am seeing right now. Yani wewe ndio ninakuona, ninakudate.
Unaona vile anamwambia? Na huku mbele MC Chris anakataa katakata kwamba hamdate na date mtu kwa TikTok. It's you, no one I'm seeing right now. I think according to MC Chris akona mama mwingine pia anatoboka. So haizi taka Minwoi ya kujaji announce kama the main one. Unaona kuna biashara atapoteza. So anamwambia kwa DM, alafu anamwambia and a quick one, I thought some TikTok dudes on live playing my mind with my mind and I played rude. Then nakucall wait. Minwoi anamwambia haha mjinga pick up. Umeget? So baadaye sasa ndio hii recording sasa. Wacha nizime kamera yangu guys, kidogo tu nyuma yangu inakliniwa na mbochi.
Sawa.
Yeah. So wacha ni play recording sasa.
Guys, let's keep tapping. Tap tap guys. Haya.
Aya. Ngoja. iPhone, hii simu ya mtoto wangu nayo kuijua kutumia ni shida. My lord. Ngoja kidogo tu, nilikuwa nimeweka hiyo.
Ni sawa.
Okay, ndio hii. So guys, I'm going to
Leta nilete, nakuja naye sasa hivi. Leta.
Nimemaliza. Are you done?
Kuja.
so
First of all, mtu una mention hakuwahi kukuja hapa akakwambia anitaki. Number one.
huyo ni Chris.
Number two, Otile alinipigia simu akinyonga akisema, "Oh baby, oh, oh baby, ah, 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 oh." Na alikuwa kwa giza, alikuwa kwa giza. Alete, leta, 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 leta.
So guys, news itatokea but nitafanya tu hivi tuone hii side ingine juu tutaki live ya.
Yes, yeah. Yeah, usionyeshe ndio usiangushiwe live yako.
Yeah, so wacha tu yeah, wacha ni stick tu na kuweka hapa kamera. So munielewe.
Yeah, okay, it's fine.
Otile ameshinda kwa Kijaluo amenitext ati tangu ukutane na Mkikuyu, we Mwiti, hii ndi yako Mwiti, we ndio nataka usikize hii.
Yeah.
Tangu uende kwa Mkikuyu, chakre idhika ukuyu okwa.
Ngoja. Okay, ni hiyo, sorry. Wacha tu nianze.
Leta nilete, nakuja naye sasa hivi. Leta.
Nimemaliza. Are you done?
Kuja.
First of all, mtu una mention hakuwahi kukuja hapa akakwambia anitaki. Number one. Number two, Otile alinipigia simu akinyonga akisema, "Oh baby, oh, oh baby, ah, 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 oh." Na alikuwa kwa giza, alikuwa kwa giza. Alete, leta, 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 leta.
Alete twende bana.
Otile ameshinda kwa Kijaluo amenitext ati tangu ukutane na Mkikuyu, we Mwiti, hii ndi yako Mwiti, we ndio nataka usikize hii.
Yeah.
Tangu uende kwa Mkikuyu, chakre idhika ukuyu okwadak maber. Tangu uende kwa Ukikuyu hatuishi vizuri.
Yeah.
Nikamwambia wachana na mambo yangu wewe, jishughulika na mambo yako. Inamuuma. And then anasema eti alinitoa moderator. Alinitoa 2 days ago, ni ukweli, kwa sababu aliona nimerusha lion mbili kwa Big Daddy. After amenipigia akiniambia eti sijui gari yake sijui imefanyika nini, sijui hiyo gari ilichukuliwa na bank, akaenda akachukua hiyo gari akaiiba kwa bank, sijui akafanya aje. By the way, mimi sipendi mkuba, I'm strictly dickly. So hiyo ni story ya Java.
Yeah.
Na wacha kuongelelea DJ Pish, hiyo mtaongea na yeye eh?
Mm.
So wewe leta hizo kuma hapa.
So nataka kuwapatia up whatever hapo penye Minwoi amesema ati mimi I spend story na Kuma napenda I'm strictly dick, ndio ile pale screenshot. Otile alikuwa anasema hapo mbeleni ati huyu alitaka kukula demu wake, huyu Minwoi alikuwa anataka kukula demu wa Otile mwingine ex wa Otile. So hiyo ndio hiyo screenshot ya pale penye Minwoi anauliza kama huyo dem ni Semenya, hapo penye tumeona is she tranny. So Minwoi anaruka kwa live, screenshot haijaletwa. So Minwoi anaruka anasema mimi am strictly dick.
Wewe ndio uliziomba kuma ndio unyonge eh?
Eh, eh.
Wewe ndio uliziomba unyonge. Anashinda akiniambia na najua ananipenda huyu Otile. Mimi
Ndio maana hawezi kublock hata alikuwa anafurahi akiukichapa huyo brigadier.
nakona yeye ni crush wangu, ananipenda,
Si anajifanya.
Minuoi si anajifanya hata alikuwa anafurahi ukichamba
Amekasirika. I know, Mwiti. Amekasirika, anasema nimeenda kwa Wakisii.
No, Minuoi, Minuoi, I think ngoja.
No, wewe uliongea tu, ngoja 5 minutes ziisha.
Umesema unaelewa. I think what wacha nikuwe mjinga.
Ngoja 5 minutes ziishe.
Wacha nikuwe mjinga.
No, usikuwe mjinga.
Wacha nikuwe fala umbwa.
Ngoja 5 minutes. No.
Aya.
Kuuliza.
Ngoja 5 minutes.
Kabisa, evidence, evidence.
Sasa ndio hiyo. Sasa Minuo nani, unaona Minuo alikuwa anaongea, Otile akakuja hapa. So hii screenshot ndio hii guys. Aya, Wajaluo kwenyu. Ndio hiyo.
Ati aonge ma mimi sijui kusoma Kijaluo. Aonge mada.
Aonge mada.
Aonge mada. Aonge mada ni nini wa guys?
Tungepata tu Mjaluo translator haraka haraka.
Haki hapa juu. Acha nitafute mtu anaweza tutranslatea apande please. Ndio huyu Humble, acha Humble akuja tutranslatea.
Aya, Humble twende nalo.
Oh, nasikika.
Ya unasikika.
Unasikika?
Oh, hapa anasema sina dick.
Ah, usiseme hivyo.
Alafu Tangnamari.
Usiseme hivyo, tuambie tu aonge manda. Tuambie tu aonge manda ni mimi ni, alafu unasema kama wewe ni yeye ndio ikue tamu.
Okay, hapa amesema sina nini, hana hiyo nini. So hapo Tangnamari anasema nionyeshe yako.
Ana Mr. D.
Alafu Ijauoroga anasema wewe unakwanga mchoyo, ndio maana nimekuacha. The second one. Ingudi Kajaksi, we ni mchoyo kama Mkisii.
Aya, so wacha nirudie ndio ikue tamu. Sina hiyo aonge manda, sina makende, sina dik, sina mboro. Alafu Otile alikuwa amemuuliza anapenda samaki, so anasema yes. Aya, nani Minuoi anaendelea kinembe power. Nioneshe mboro yako. Nioneshe mboro yako Tangnamari. Ijaworoga. Hiyo ijaworo sijui amesema ni vitu gani. Emao yo sasa akasema wewe unakuanga mchoyo kama Mkisii.
Kama Mkisii.
Haya. So Otile akubali kuoneshana mboro, lakini yeye ana nini? Yeye sina makende ya kudinya. Hivyo ndio vile alikuwa anasema.
Ngoja 5 minutes.
Huyu ni Minuoi. Huyu ni Minuoi akiniambia tangna, akiniambia mimi ni Jauro, mimi ni mchoyo.
Ndio maana nimekuacha.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Enda juu, enda juu, enda juu, enda juu.
Bado nakuja nazo, bado nitakuja nazo. Kama unataka mimi nikuwe stupid, wacha nikuje basi nikwambie you're very stupid. You're
Akaenda tena kuzileta zingine guys.
We?
Yeah.
Mnanyonga huku. Huku mnanyonga.
Nyathi maber kweli kweli, anasema nyathi maber.
We?
Amen.
Eh.
Onge loro live.
Onge nindo.
Min wuoyi mbinu na min wuoyi we pier
Ya, yeah.
Toa zako, toa zako.
min wuoyi we.
Oh, poleni. Ai, kwani simu ndio imeamua kuzima? Dai, poleni guys.
Bibi,
Sorry, sorry, sorry.
Yeah.
Aya, tap tap tufike 40,000.
pandisha mtu mwingine kwa boksi yangu, nitarudi baadaye, natoka kwa hao.
Okay, sawa sawa sawa, haina shida.
Tap tap tufike 40,000.
Guys, let's keep tapping to fika that. Tuende nalo, acha aninia aeke simu moto. Itajua tu sahi.
Tap tap guys. Mtoto wangu ni hii ni simu ya mtoto wangu.
Let's tapuru. Niko na space ya watu wawili. Nyasembo, nataka mtu anakuja kuongea, atatusaidia kuongea. Lakini we.
Minuoi angeji respect tu, haezi kuwa hapa anaibishwa na vijana wadogo. Unaelewa?
Guy. Na si unajua yes.
Alafu mtoto drama ni kama Minuoi anapenda MC Chris, amekufa na MC Chris ile kabisa, unaona? But sasa akionyesha na nudes hivi na mbosho, sasa huyo MC Chris atamuintroduce aje kwa wazazi?
Yeah.
Si siku ya wedding ama siku ya rorashio watu watakuja waambie
Tunapeleka hizo vitu kwa siku ya wedding.
Tunapeleka kwa wedding, si ndio? Hizi screenshot.
Yeah, tunapeleka hizi vitu zote eh. Hata zile za Steve Nice, unajua walikosa na Steve Nice alikuwa anamfanyianga the same hivyo. Yeah. Wakifanya wedding tu hivi mjue guys, tunazipeleka tunaenda hadi huko, wakisemanga nani ako na swali leo, wanasemanga 1 2 3, tunatokea hapo.
Forever remain silent. Muna play.
Leta ni
Tulikuwa tumefika wapi? Guys, tap, tuko 3K, tunataka 3K likes.
ngoja niwe fala huko.
Ngoja 5 minutes.
Tuende nalo guys, tufike 30K. Let's go.
Huyu ni Minuoi.
Ngoja 5 minutes.
Huyu ni Minuoi akiniambia tangna, akiniambia mimi ni Jauro, mimi ni mchoyo.
Eh, ndio maana nimekuacha.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Enda, enda juu, enda juu, enda juu, enda juu.
Bado nakuja nazo, bado nitakuja nazo. Kama unataka mimi nikuwe stupid, wacha nikuje basi nikwambie you are very you.
Si unaona yeye ndiye anaambia Otile alete.
Yes, yeah.
Haya. Juu sijui ni screenshot ya nini inakuja next, wacha niweke hapa simu.
Eh, eh. Mnanyonga huku. Huku mnanyonga.
Wapi maber kweli kweli.
We?
Antima, wapi maber?
Eh.
Onge loro live.
Eh,
Onge nindo.
Min wuoyi, min wuoyi.
ya, ye.
Min wuoyi we pia toa zako. Min wuoyi we pia toa zako. Tutakusupport. Hey.
Eh. We.
Min wuoyi, women power. Ogolo tigo.
Si unaona Minwoi na Otile wameingia chai, ni kama Minwoi anambembeleza. Hapo mi nilikuwa tu hapo nikisema we.
Eh.
Wakaingia chai.
Yeah.
Acha tungoje, acha tungoje, lazima tuone leo, lazima tuone za kila mtu.
TikTok kama tufungue tu soko ya mama.
Wanapigiana simu na unajua si hata ni mimi anapigia Otile simu anamwambia usinianike, usinianike. How much dollar do you want? Usinianike.
Unafanya wana reconcile. Ayayayaya.
Bibi ya Levi hataki kuanikwa.
Eh, wakireconcile mtu umemwagika wa.
Huyu baba.
Wakireconcile.
Wacheni niwaambie, alinipigia simu 3 days ago.
Ndio
Si unaona wamerudi at the same time.
Gari yangu imekwama,
Yes, yeah.
Wamerudi at the same time.
sijui eti wewe siku hizi uko huko
Serikali aliingia hapo
unisaidii, hiyo gari ilikuwa imetoka nyumbani, ilikuwa nimeiba na nini
Yes, serikali aliingia.
Wacha nikuulize, hii ni message yako na Chris.
70,000.
Juu siwezi ingia kwa simu ya Chris. Hii ni message yako na Chris.
Yes, I love the guy. I love the hell out of it.
Ukinitumia. Ngoja, wait, wait. Ulikuwa unanitumia.
Aya, onesha yako ya gari, onesha yako ya gari,
What? Ah, okay, kuja onyesha, no problem. Yes, I called you.
onesha yako ya gari.
I called you. I called you. Nikwambie, mimi nitakwambia ukweli, hakuna haja kupige kelele hapa.
Unanishinda ukinipigia simu, kwani mimi ni mama yako?
Nitakwambia ukweli. Nilikuja nikakuomba unikopeshe 30,000. Unaelewa? Nilikustatia borrow me 30,000 of which uliniambia unaenda kuchukua kwa Chris. Yes or no? Ukanitumia ukiwa bankrupt. Ulinitumia screenshot ukiwa bankrupt.
ati bankrupt.
Yes or no? I think kuna mpaka besi yangu nilimwambia nikikuja kukopesa pesa. Hello? So what
Haya, unaona nani ameenda chai anapigiwa. Minwoi ndiye anampigia.
pigia wewe Otile. Eh, na kama wanapigiana vile wanajuana.
Ona mimi niko hapo.
Siwezi ingililia.
Na kwani ulikuwa busy aje hapo?
Ah, watu tulikuwa tunauliza kuma iko ama haiko, unaona?
Hao ni wapenzi.
Yeah.
Eh, hawa uone hata huyu akichambwa, huyu amekasirika, ameanza kukasirika tu sana.
Ndio.
Yaani dakika kidogo ya sasa zimepanda mpaka watoa chat.
Huyu akicha
Ala, ala,
eh,
Unadhani hizo hasira ni za kukosa kutuma zile dosi, ndio?
ala.
si ndio? Kwanza no, hapana, alikuwa okay with huyu kuchapwa,
Lakini na yeye mbona alikuwa na
Hasira increase so fast.
kuchapwa.
Audrey, ati ya kukosa kutuma do.
Anajifanya sahi
Lakini yeye mbona alikuwa anaenda kutuma lion mbili kwingine na anajua ya
Aki, aki, aki.
na anajua huyu ni mtu wake, wananyonganga na yeye.
hata mimi
Aki wanaume
Tena nipige simu mabaya.
nitajamu, hata mimi nitajamu,
wanapoa aki.
Eh,
unaenda kutuma lion na mimi na kunyongesha.
Hii si ulikuwa hapo, hii ulikuwa hapo.
anaenda kutuma lion mbili.
Yes.
2, 3 hours later nilimtumia account statement fake ndio awache kushinda akiniomba pesa.
Yeah, niliona. Ah,
2 hours later nilirusha lion ngapi?
mbili.
Thank you.
Ulirusha la mbili na ulirusha la mbili na maniga nane.
So you saw what I wanted you to.
Exactly. Na usifikirie ati mtu wangu ajui hizi vitu, anazionanga na anaona kila.
Aki minuoi, hata mimi naweza kusikia vibaya uninyime pesa alafu nikuona umetuma lion kwengine, hata mimi naweza kasirika
Exactly. So wacha akuwe na machungu, atume. Akaniambia Feida, unaweza translate. Alisema chakre iromgo kuyucha ukaneka wadak maber.
Oh, you want to clean here?
Ametuma mara mbili.
kabisa. Yamaanisha tangu ukutane ule Mkikuyu siku hizi haunifanyii vizuri kabisa,
Okibiga e live na be okigift aiwita.
haukujangi kwa live yangu wala unigift, umenitupa wadhi mabera.
Otile ako tu kuchukua.
Yes. So alete
I'm just a translator guys, kukubura
machungu na ujue okucha no mano mo saliva na to an jating tielo so gimoro amora manatimo kapok waromo kode ok obadhe be ok ibi chopo kuro niko murima na sitoki murima.
Minuoi,
Dero kuanikwa bo
let me tell you one thing. Minuoi, and
Message ya
Sasa
Ulainja, gimokwongo I'll tell you, you are all done.
tuweke ingine dhipucha dhipucha Brandon dhipucha.
Hizi ni vitu zako, unaelewa?
ndio hiyo.
I think hizi ni part of this.
Hiyo ni mimi kweli? Ah, hiyo ni mimi.
Hizi ni part of this.
Hebu toa hiyo suruali.
Nimewa flash guys.
Nimeona guy, uchunga akaunti yako judge. Unaiflash tu hivi kidogo.
Kwa mjinga, unaelewa?
Chunda gombo ga samoro. Chunda gombo ga chunda gombo ga samoro.
Unaelewa?
Ah, ah, toa, toa, toa. Hiyo wacha.
Hizi ni vitu zako, unaelewa?
Toa the real one.
So wacha nikwambie kitu moja.
Hizo ni manews anaambiwa hivyo.
Mimi nitakwambia madam, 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 madam.
Kila kitu. Toa kila kitu. Toa zote hiyo hiyo.
Wacha nikwambie kitu moja.
Toa hiyo, hizo ni fake. Toa the real ones. Toa the real ones.
Sunona alisema zitolewe.
Chunda gombo ga samoro. All machungu.
Otile ameenda kuleta.
Nani ana shida na mcall?
Toki kwa Mkikuyu.
Hatukuwa tunajua.
Sitoki hata ukikasirika kasirika, aonge kumadhia, hakuna mali naenda.
Mara moja hapa sitaeka, zililetwa.
Unaona, usifunge lions ndio makasiriko ndio hizi.
Mnisaidie naye hakuna msidrop na
Na sasa hiyo ameniambia wait, wacha Feida kutumia, wacha nikutumie ama nisitume?
Morning TikTok kuna
nitumie.
Amekasirika. Nyinyi watu wachaneni na bwana yangu mahali yako.
Minuoi, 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 Minuoi,
Bwana yake ni MC Chris.
Ah, hiyo ni ukweli.
Minuoi, Minuoi, bado
Ya, hii ni ukweli. Ya, hii ni.
Haya.
nitakwambia.
Tuta tu nini tu translate yeko hii guys. Haraka haraka.
Ona hambo lama nyasembo sasa. Mtu atu hebu translate hizi nini?
Poa.
Live yako watu wakibonga au oronyego.
Anasema kwa live yake watu wakiongea anasikia wivu.
Aha. Oendelea Otile Jarnierji. Mi unajua sisi si Wajaluo.
Otile anapenda kuchekelea watu.
Ehe. Alafu the next statement ni
Ni ukaka, hata sijaona vizuri.
ngoja.
Ni ukaka ichiek ati akohoni
Ah, ni ukaka ichekolo hiyo ati yako sema tu kama imagine wewe ni yeye, so iseme tu, usiogope.
polo
Translators wanapay bwana.
anasema ona venye nikohoni polo ok ibichopo hautaingia mbinguni.
Ona vile niko honi. Oh my God. Kwa life yako watu wakiongea nasikia wivu.
You know, you know Jordan,
Otile unapenda kuchekelea watu. Ona vile niko honi.
Jordan ni Jordan ama ni nani?
Ya Jordan 10 Temo. You know Jordan, you know Jordan Temodua Gimori.
Sijui ni ile Jordan ni kunyoa ama ni Jordan yu wa Swiss.
Ni Jordan mtu.
Pengine ni huyu mwenye ako huku Swiss.
Ati Jordan anajaribu kukosanisha na kuwakosanisha na Maureen.
Thurgi na Thurgi min Maureen kutoka kwa kina mama Maureen.
Aya,
Jordan uli
Ulimsikia jana,
Sikia jana, aha. Oh, anasema
watapigana saa hii. Haya.
Jordan, oh, msikia jana akacheka.
Haya. Sasa guys, hapa siwezi
Unaelewa?
Toa, toa sambora yako.
waonesha.
Nitakwambia bado nitakuwekea, this is you.
Toa, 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 toa zote. Toa.
Ziliekwa hapo.
Nitakwambia, so kama uko na picha yangu usifanye nikuwe mjinga.
Toa, toa zote. Toa, toa.
Kama uko na pesa yangu, uko na picha yangu anyway.
Na sasa umekasirika kwa nini?
Kama kuna mahali nilikuwa na kudate, nitakwambia
Umekasirika kwa nini?
Otile,
this is you.
Wait, Saumu.
Usifanye nikuwe mjinga anyway.
Hatujawahi date. Wewe ni mjinga wewe.
That's part of it. Hiyo ni part of it. Hiyo ni part of it.
Hatujawahi date. Hatujawahi date.
Usifanye nikuwe fala.
Hatujawahi date.
Usinijaribu, usinijaribu.
Hatujawahi date.
Na mimi nitakwambia, nimekuambia uko na chat zetu hapo, nimesema toa.
Umekasirika kwa sababu kasirika.
Halo, toa.
Toa kila kitu. Toa kila kitu.
Mimi si mjinga, na ukitaka kujua mtu mjinga, jaribu, nijaribu, nijaribu mimi Otile.
No, toa haujatoa zote. Toa, wewe mjinga ni wewe. Toa zote. Endelea kutoa. No, endelea kutoa.
Ona comment section.
My friend, you are not my type.
Toa zote. Toa zote upate pesa ikulipie gari.
Hello,
Toa zote. Toa.
my friend, you are not my type.
Toa zote ikulipie gari.
Kitu ya kwanza nilikuambia, kitu ya kwanza
Toa zote. Toa zote. Emomiyo idhier koyiech kanisa.
nilikwambia kwanza,
Idhier koyiech kanisa nikech tich rach.
Ngoja.
nilikwambia
I think kuna part mzuri hapa mnaweza penda. Mi na mtu asiletee makasiriko.
Toa, toa, toa.
Ngojeni. Unajua simu yangu inakuanga funny. So guys, mnaona hapo
Toa, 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 toa zote.
nimezifanya zisikue nini?
Toa.
Nimezifanya zisikue zikue blurry.
Toa zote ikulipie gari.
kitu ya kwanza uwe fala.
Hatujawahi date.
Usinijaribu, usinijaribu, na mimi nitakwambia, nimekuambia uko na chat zetu hapo, nimesema toa.
Hatujawahi date. Umekasirika kwa sababu kasirika.
Halo, toa.
Toa kila kitu. Toa kila kitu.
Mimi si mjinga, na ukitaka kujua mtu mjinga, jaribu, nijaribu mimi, nijaribu mimi Otile, nakwambia nijaribu.
No, toa haujatoa zote. Toa, wewe mjinga ni wewe. Toa zote. Endelea kutoa. No, endelea kutoa.
My friend, you are not my type.
Toa zote. Toa zote upate pesa ikulipie gari.
Hello,
Toa zote. Toa.
my friend, you are not my type.
Toa zote ikulipie gari.
Kitu ya kwanza nilikuambia, kitu ya kwanza
Toa zote. Toa zote. Emomiyo idhier koyiech kanisa.
nilikwambia kwanza,
Idhier koyiech kanisa nikech tich rach.
Kaka you are not my type kanyo. Kaka you are not my type.
nilikuambia na nataka unielewe vizuri.
Toa zote. No, hujatoa zote. Umetoa a third. Toa
Nitakutolea,
You are not my type
100%.
nitakutolea kama unatoa,
kanyo Otile muona.
Toa 100%.
unajua ulizituma mingi.
Toa, yes, toa zote.
My friend, nasema hivi, nitakwambia, bado nitakwambia.
Toa zote na
Kabisa.
Mimi si rika yako, kitu ya kwanza. Na that's why nilikuwa nikikulenga, nilirudi. Yes, nilikutumia. I think hata nilisema kwa hii live yangu kama watu wako. Hey, nimeona jina ya Minwei imepanda hapa juu, nikakuuliza, hey, umetuma universe. Unaelewa? Unanipata?
Lakini Otile, najua uko mwani. Ok ni nionge pesa nido machame. Nido machame.
Ok chame min wuoyi gima nachamo ire onge. Min wuoyi kata chat ge gi nani, huyu anaitwa nani? T-Bag. T-Bag alikuwa ananitumia juu nilikuwa.
So guys, hivyo ndo vile kulikuwa asubuhi. Sina mengi. TD, rudi kwa nini?
Ah, ndio nimerudi. Kwani hiyo recording ilisha tu hivyo?
Ah, mimi sasa unajua alionyesha vitu, sasa live ilianguka.
Oh.
TikTok ilimwangusha. Juu hizo vitu zilionyeshwa ziko clear. Mimi nimewawekea tu blurry but ziko clear.
Eh. Lakini umama walai guy. Na still bado tu MC atakwama tu hapo.
Ah, MC unajua amepata mahali pa kukuliamo.
Yeah.
Keri, si walieka nini masambusa? Sasa TikTok ikawatoa. MC bado atapata place ya nini ya kukulia tu. Si unaona wakati Minwai alikuwa ameleta shida, mbona umeniruka mbele ya watu? Si unaona anamdanganya, anamwambia ati nimebidi tu niseme tu hivyo juu nilikuwa nafikiria tu hao majamaa wa TikTok wanataka tu kuni prank, so ilibidi nikuwe rude, ni play rude. Na hiyo Minwai akakubali. Anachezewa tu akili kama mtoto mdogo. Evelina, tunataka uone. Oh, guys, hii ndo kitu nilikuwa nataka. Ifani, you are very right. Hata mimi ningekuwa Otile ningefanya hivyo. It's.
Vijana wamejua kumkulia, una get? And she makes it easier.
Yeah.
Mimi nakumbuka kitambo sugar mami ni wewe unafaa kumuimpress. Si ati sugar mami ndiye anakukujia na nudes. Wewe ndio utang'ang'ana kutumia sugar mami nudes, sugar mami at least apende. Unaelewa? Hii Aminwoi, hii si sugar mami, hii ni kukua desperate. And I feel so bad for her because why on earth are these young people that cannot even joke with young girls like us wana joke na yeye? Why? It's because amewapatia chance ya kumchezea, ya kukula pesa yake, alafu warudi wa mdharau. At least hata sisi tunadinyonga na wale watu wenye tu ni wanyege, but hawezi kuja kutuaibisha live live kwa nini? Kwa online. It's you who put yourself in that position. Ati tunataka kuona we akaunti yangu iende mpaka unaniita
Account itaenda we.
akaunti itaenda.
Mwambie unless wapelekee Telegram sasa.
Niwapelekee Telegram my friend. Kwani lakini najua tu imefika Telegram because si Prince Mwiti alikuwa pale.
Mwiti alikuwa hapo, ishafika. Hiyo ishafika sasa.
Unless mnataka kuniambia wako unajua waling'ang'ana for hours, so hata hiyo time yenye news imekuja kuwekwa, sidhani kama watu walikuwa wameexpect. Unaelewa? Tulikuwa tushachoka juu huyu anasema nilete, leta nilete, leta nilete, huyu anasema leta. But last last Otile kumbe alikuwa serious akaiweka.
Aki, na unajua sasa ndo nimeamini venye Steve alikuwa anasema tu mama inbox anakutumia hata usipouliza anatuma tu. Juu Otile anasema amemtumia 150. Hizo ni zinatoshana, ni mob sana.
Sasa yeye anatembea kwa inbox ya vijana anawaambia natamani mboro, sina makende, sina mboro. Alafu anajua akituma juu ako na do, juu amewafilisha do, they will reciprocate. So the guys are wise, una get? So hata yeye ana claim ati Otile alimcall akinyonga akiongea, oh baby please, oh baby show me, lakini alikuwa amezima stima. Kama alikuwa amezima stima, wewe kama mama mkubwa unafaa kujua this guy is playing games with you. Because it is an intimacy. Ni kama uende kuona chali alafu chali akatae kutoa nguo na wewe utoe nguo zako naked. Lakini ako na matiti supu pia, acha niache kumchamba sana.
Ako na matiti supu
Ana matiti supu
lakini miguu sasa ndio Mungu alimnyima.
kama hizo ni boobs, lakini ni yeye kabisa, haezi ruka. Unajua ako na ile confidence ya kusema ati sura yake haionekani, but unajua kitu moja ni Minwoi, hii nini, Minwoi ni mrefu kama ostrich, alafu hii nini, hii shingo yake, hii shingo yake utaijua, ako na shingo tu yake, unage kwa video
Ameandika kwa Big Daddy na matiti anashinda kama ameandika kwa Big Daddy huko.
mpaka unaona, mpaka Otile alisema ati unanitumia video umevaa zile lingerie. Alikuwa amevaa lingerie na kuna video moja hata unaona miguu amevaa inaitwanga ile net, zinaitwanga horse net.
What's the beauty?
Amevaa lingerie na nini na high heel, anajiseduce, anaji DJ. Oh my God, you are so messy girl.
I think ni plus pia nini ulevi. Ulevi mingi.
Shingo ya upanga, lakini hiyo ni ya watu wa coast. Huko kwetu tunaitanga unaona ile kuku hainanga shingo, hainanga manyoya kwa shingo.
Inaitwanga
Shingo panga, tunaitanga shingo panga.
sisi kikwetu inaitwanga Kipkerergat. Aina nini huku.
Sasa unaona Minwoi ukimwangalia tu vizuri picha yake na uangalie hizo nudes, kwanza hiyo ya matiti ni yeye kabisa,
Ati yani judge tuma tu inbox.
mpaka ananiita our able judge.
We
Imagine sasa mimi ati
Chepchurgat, ehe. Kwa Chepchurgat. We
Sasa imagine unaona sasa nani TikTok drama, but mimi kenye ninasema Diana alikuwa na muadvice ndio ati maybe he has not done something wrong, na maybe nikiongea people will say, oh, I'm also a lady, so why am I doing this and that?
yes.
Guys, on TikTok here people have a choice, okay? When people do things like this, hii ya Minwoi hatutasema ni accident. TikTok drama siku hizi ukitumia chali hata matako peke yake unakuanga tense, hata kama yuko kwa internet unakuanga tensed like, guy, what if he shares, what if he posts, what if he decides kunianika.
Unashtuka.
Ananyonga. MC si ni wake.
MC ni wake. Sasa ndo kitu mimi nasema, kama vijana wa kando, mpango wa kando kama kina Otile, kina Sagadhoni, kina Steve Nice wanatumiwa nudes without even requesting.
Si basi.
How does MC find her fit for marriage or a relationship? How?
So Minwoi already ako na hiyo mboro.
Koi, unalala kwa class?
That's why MC Chris anam entertain like anaogopa like wakosane ya kuja muexpose.
No, MC Chris anaogopa kukosana na Minwoi because that is his source of livelihood. Umeelewa? Huyu Minwoi anamweka MC Chris. Umeget?
Okay.
Anamweka MC Chris. Akimwona kwa live ati ndio MC Chris ati asianze kunini kutamaniwa na hawa wanawake wa TikTok, yeye anaingianga kwa M-Pesa anaangusha 50K, 100, 200,000 ndio azime live. Hivyo ndio vile alikuwa.
Alafu monthly salary ni 50,000.
Hiyo ni constant.
Ako kwa payroll. Hiyo ni
Hiyo ni constant. Haizi mtumia less than that. But unajua the more chali anakulenga, the more money unaona wacha nitoe zaidi, una get? Ndio nimweke kwa mfuko ni mcontrol.
yeah.
But sasa what these men are doing, these men already know. That is why somebody like Otile is comfortable to go to her DM and ask her for 30,000. Why? Because you have already given your kinembes. You understand? So kama hautanipea pesa nataka, si I will threaten you, nitakunini, nitakuexpose. Ama itabidi unipe juu nataka kuona yangu, juu nimekunyima mboro. Na ndio unaona anasema anaambia Otile ati wewe ni mchoyo wa mboro. So the more
Alafu unajua wenye wanasema ati ako na ya MC ati ni ndogo. Msisahau alikuwa amekuja Kenya na walikuwa na kina MC.
yes.
Obvious walikulana, so ndio sasa wanasema ni ndogo.
Yeah, hiyo screenshot ni nani alikuwa ameiweka? Hiyo hakuweka kwa hii live ya leo asubuhi, but ameweka kwa hiyo live yenye tumekuwa huko na kina Diana.
Yeah.
So Diana hata alitranslate akasema hapo penye hiyo, akatranslate akasema ati anasema huyo ni Minwoi anaambia Otile ati unajua watu wengine atipigie MC Chris, alafu anasema ati unajua watu wengine wako na misuli lakini wako na makende ndogo.
Ehe.
Yeah. Hivyo ndo vile alikuwa anaandikia Otile atipigia MC Chris, lakini kuna watu wako na misuli kubwa lakini wako na makende ndogo, alafu anacheka.
Ai, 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 ai. Eh.
So kama wako na makende ndogo, ni nini inafanya anachizi MC Chris? By the way, me, I just don't understand that lady. I think that lady has a problem with rejection na lack of attention. But me, I feel like being in America, hizi vitu anafanya vile anavaa lingerie, vile anapiga picha, these things will go well with a white man. Unatumia mzungu, mzungu anakutumia pesa. Lakini sasa ukianza kutumia wa vijana wetu wa Kenya, mabente,
Mabenten of all the imagine.
they see no. They see it as something unusual that they must come and tell people that, you know what, I have somebody's nudes. Unaget? On the third world countries ama hizi countries za kama USA huku kwa majuu kwa wazungu wazungu, sending stuff like this is not a big issue. People are there, they always request. Sasa lakini angekuwa anatuma pesa alafu anaambia mwanaume nitumie mboro nikutumie pesa, angekuwa ametujenga sisi wanawake. Unaona?
Yeah.
Sasa yeye anatuma kuma alafu anatuma pesa na juu.
Na anatuma paka pesa, imagine.
Yolanda anasemaje? Imagine. Sasa ni kumaanisha ameenda hasara ya mboro.
Eh, ah,
Ati umeambiwa inbox.
but sidhani
Ifanyi insider amekwambia MC Chris ako na makende ndogo. But the makende ndogo is winning because this lady is the only traceable nudes that we can get to confirm are hers and not for these guys. Lakini acha nikwambie TikTok drama, mwanaume anajiheshimu kwa chat na wewe unajiachilia hivyo.
Surely.
Wewe umeona like mwanaume yani ametuma hata kwanza ya Untile ndio worst. 150 nudes na jamaa hata hajatuma even one.
Wewe TikTok drama unasema ati 150 nudes the worst. Mimi angolizo nudes zimechapwa. Oh my God.
Ehe.
Ungeona tu kweli alitaka huyo mwanamume aone paka ndani ya kuma, paka ndani ya tumbo.
Guy.
Amechapa, kamera ni clear. Kamera ni clear, my friend. Yani alikuwa amemaanisha kufa kupona. This is what I want to do. Hey. Hizo angles si ati za mchezo, ati si zile ati unafunga funga macho. Unajua ile ingine yenye tulioneshwa ile ilikuwa imepisuka imewekwa kando kando nini nini, unaona?
Iko very clear.
Hii iko very clear, my friend. Na mimi sielewi, hata mimi naweza aibika kwa bedroom yangu nikiinua miguu ati napigia mtu picha kuma yangu.
But
Hi guys, hii kitu yenye tuko nayo it's so precious. Wacha mwanaume atamani, wacha mwanaume akuangalie uso, I imagine uko na nini uko chini. But wewe tu
Mtazipata tu kwa Prince Mwiti guys, mtazipata huko juu Mwiti alikuwa huko jana kwa hiyo guest obvious.
sidhani kama alirekodi.
Oh, cheza na Mwiti atatumia pesa apate naenda azipost kwa wall yake Telegram. Si utaona tu atalipa Untila ampatie.
Kai.
Si kwani ya Nyakosi tulipatanga huko, si ilikuwa zilianikwa huko.
We? Lakini sasa itakuwa mbaya, unajua kwa nini? Video zenyewe ni at least 5 minutes. Anaji-DJ mpaka anashusha. Si tutasikia makubwa.
Guy.
Umetuma video mingi, yani anytime you are horny. Na hizi vitu aliipata ati huyu nani anasema within a span of 1 month. Within a span, alisema within a span of watu wenye tumekuwa huko akiulizwa maswali. I think alisema
Ilikuwa September, ilikuwa September 2024. That is last year September, November, December. January ama ilikuwa alisema amesema December, I think something like that last year December.
imagine. Na
Ndo alianza kuongea naye.
last news zenye alipewa ni last month.
Ni last month. Yeah.
Ikiwoye.
Mi sasa nataka alete ya MC Chris itusukume hii mwaka.
Wewe na unataka kuona nini kwa MC? Mimi ya mwanaume is not that bad. Unajua ya wanawake this is kizazi. Hii ni kizazi. Hapa ndo penye watoto wetu tunawatolea. Jamani, jamani, jamani. It's so sad. And the fact that she's a black woman, oh my God, it's really, really, really bad, honestly. Black women, we are powerful. Mimi kama TikTok drama kuna Mnigeria alirekodi akinikula dogi. Mpaka wa leo sina amani.
Guy.
Sura haionekani, but mpaka wa leo sina amani.
Oh.
Naombanga tu Mungu huyo Mnigeria asiniamkie.
Lakini guy. But kama angekuwa kuanika angekuanika kitambo, huyo hawezi.
Haezi nianika. Haezi.
Mbona mambo?
Poa sana. Mambo?
Poa, ume request kupanda, tuambie.
Hapana, mi nilikuwa
Mona ni best yangu. Ama?
nasikizanga tu udaku tu. Hapana, we ni best ya
Oh, asi Mona best yangu. Okay, sawa.
Oe, judge amesema kuna mtu amesema uombe Mungu akufe ndio asikuanike.
Huyo Mnigeria hizi ni anika. Alafu haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya guys. Nikina madogi na kanga poa.
Oi.
Hiyo naye hiyo naye inanipatianga bonga point sana. Si mbaya. Si mbaya guys. Alafu uzuri yangu ni nani TikTok drama. Unajua mimi nilikuanga na model hizo malonjare.
So na zile booty popper.
Ehe, yeah.
So kama ni matako yangu online, iko online, my friend. Mimi sina shida na matako kuonekana. Hata naweza simama niwaonyeshe matako, lakini si huku mbele, unaona? Huku mbele matiti nini, hapana.
Yeah.
Matako nitavaa thong niwaoneshe na ni dance. I don't care. Ah, man, it's so
Ah, kama ulikuwa una model nini, hiyo ni kawaida kwako.
na hizi ni kawaida, nilisha make peace na ile confidence, unaona? Alafu si unajua mambo ya modeling ama mambo ya nini, si unaenda mnasimama hivi mnapakwa mafuta nini, wale maboys wanawapaka mafuta ndio mkae mshine kwa kamera.
Yeah.
So I'm not I'm used to that. Ama saa zingine unapata hakuna time ya kuchange, ati unaanza kujificha, umeona? Utatoa tu nguo hapo, stylist wako ubaki na kata kundu yako na bra, stylist wako akuvalishe nguo. So it's not a big deal to me. Oh, nani tena na Mona, ukasikia maajabu?
Aki hii nini unichekesha throughout the day. Hucheka tu kabisa. Hadi saa zingine nauliza ni nini nafanya.
Yeah, like mimi si big deal. Ni kama kitu drama. Mtu aliniambia ati mbona mimi nakaa uchi mbele ya mtoto wangu na mtoto na huyu ni mtoto.
Uh-huh.
I'm like, what? Mimi naishi na mtoto wangu tangu tuanze kuishi na mtoto wangu tangu sisi ushida kwa nyumba ndeve. It's not, as in, nili grow up na wasichana wanane, sister zangu na madhe. Ai, kila mtu ukijisikia kukwa na boy, father hayuko, tulikuwa tunatembea kwa nyumba, my friend. Mtu penye unajisikilia, kila mtu ako shughuli yake. I don't know, but nashanganga kuna watu wengine wanasema ati, oh, mtoto wangu unajua ako 5 years, siwezi taka anione. I'm like, eh, why? I think mimi maybe nimetoka kwa too much freedom. Imagine mimi kama ni tako, mi I can post. Hata si matako yangu iko kwa page yangu. I can post. Kama kitu inakaa poa, inakaa poa.
Sasa kuna ingine ulikuwa una dance, ulikuwa unakaa poa.
Eh, hiyo yenye nimedance nikinama chini, hiyo ya nikiinua matako juu. Hiyo iko poa. Hata how I wish nifanye hiyo video tena lakini na thong. Unaona?
TikTok account itaenda.
Eh, wataniambia watachukua.
So unaweza fanya hizi mafixen.
Eh, sina nilikuwa nafanya.
Hata saizi so still you can do it.
Wacha hata hivyo Mona. Mimi naturally, wacha niwaambie guys, tutoke kwa chai. Wacha niwaambie guys, na mimi ni mimi guys.
Yeah, TikTok, yeah.
Eh? This is me. Kuna vile mtu tu unaweza jielewa kama a human being. Una get? Mnajielewa vitu zinakufanya uko mechi aroused, vitu zinakufanya una feel this is your feminism power, unaona? Na hizi vitu ni vizuri kuziembrace. Some people find that maybe wakikuwa kwa vitu kama ma foreplay nini nini nini, hapo ndo penye wanakuwa their best natural woman, like natural woman side. Mimi wacha nikwambie naturally, and I'm not lying wallahi, mimi I swear to God, mimi napenda ile story za public mechi. I really love them. Na hizo story za kucuckold, hiyo mimi nazipenda. So hakuna vile utaniambia mtu mwenye anapenda kitu kama hiyo atakuwa na issue kuget whatever. Mimi with good amount of money natembea nude, my friend. I love my body. I admire myself. Na najipenda.
Unafaa kuishi tu German.
Si niliwaambia nikifika ng'ambo Mona, nikifika majuu, mimi nguo zangu ni lingerie. Unaona zile lingerie saa zingine unavaa kama nurse, saa zingine unavaa kama polisi.
Ah, hizo sexy, spicy.
Eh, hizo ma cosplay, I swear. Ati ni normal sana huku abroad. Exactly, warrior. That's why I don't belong in Kampala. Mimi nikifika ng'ambo, oh my God. Guys, mtanichoka. Unaona vile Korabidi anavaa?
Eh,
Yeah.
Unajua Kora?
kora na kanga fiti we.
Sasa mimi ni kwenda kukonda mkono, kukonda mkono, kwenda gym, kutoa cellulite, naanza kutembea kama Kora.
Ah.
Ama hata si lazima nitoe cellulite. I'm embracing my black beauty.
Hapana, hata usinini tu. Ukifika tu huko ng'ambo tu unaingia tu ka gym kadogo tu unakuwa tu tight.
Yes.
Gym tu ya kujifanya nini skin ikuwe tu tight. Si ati ulose ukuwe tu nini na usikuwe na muscles, ikuwe tu skin ikuwe tu tight kidogo. Bas.
Alafu ukuwe na hiyo confidence yako yote uongeze mara 10.
Roda, Pati anasema guy, Pati ananikumbusha ati labda ufanye summer peke yake. Enyewe kwa nilisikia winter kuna baridi. Sasa winter si ndio unatoka na ile lingerie ya Father Christmas, ile ya Christmas. Unatoka juu ya gari ya ice na mzungu.
Alafu na kikoti chafaa.
Ai my friend. Mimi naweza act porno nikikuja ng'ambo.
Tafuta country inaitwa German.
Eh.
Huko wajalingi wajalingi kabisa. Kama unatembea uchi, utembee suruali ikiwa kwa kichwa, hiyo ni yako. Alafu unajua pako hizi ma public rivers zenye unaenda strictly, hakuna nguo, ukuwe mtoto ukuwe mzee, kama umejikuta kwa hiyo mto ukae uchi.
Kuna mtu anakuulia ati will your kid.
Ati will your kid be proud of you in future?
Yeah.
My friend Angel, kila mtu ako na maisha yake na mtoto wangu ana maisha yake, unaelewa? Eh, kila mtu ako na maisha yake. Mimi sikuzaa nijifunge. Mtoto wangu hata anaelewa hiyo, unaona? Kila mtu ana maisha yake my friend. Wazungu wenye wanatembeanga kwa bichi wakiwa uchi, watoto wao wamekuaje? Si watoto wao wamekuwa tu wakubwa kama watoto wengine. Waafrika tuache kujifanya sisi tuko so righteous. Kuna wakati kama sio Eve kwenda kutamani nini nyoka huko, nyoka ikamkatia ikampea apple, tungekuwa uchi. Hizi manguo tumepewa na hawa wazungu, tulikuwa tunafunga matawi na tulikuwa tunafunga matawi ama shuka. Hata wanaume walikuwa wanafunga matawi kama ama shuka kwa ile hali kama ya katakundu. Si mliona kwa South Africans watu walikuwa wanavaanga aje?
Hata usiende mbali, enda tu hapa Turkana, angalia venye wanavaa saizi. Enda hapo Pokot, enda hapo South Sudan, wanatembea matiti ikiwa nje.
Matiti inakuanga nje.
Hawa Zambia, hawa wa Lesotho
Sasa ni nini ingine?
Ama
wanatembea matiti iko nje.
kuna hii nini, kuna hii nini inakuanga Netflix, inaitwanga sijui ni Omujulu. Ukiona venye matiti ya wanawake zote ziko nje. Yaani
Hii ilikuwa inaitwa Swaziland hii country.
Swaziland.
Yeah.
Yes. Aya, kuna dem mwingine ako hapa TikTok. Mumeona huyo msichana? Hata wewe unaniambia ati nikivaa thonga ati TikTok tutanitoa. Mjiona huyu mama Mswaziland ni celeb sana, ako kifua nje.
Hapana, unajua sasa waezi wakaban huyu mama juu ako Swaziland na TikTok si wajinga, wanajua culture za watu. Wanajua culture za watu. Sasa ukuwa hata Mturkana na useme wewe ni Mturkana, wata search, wataona Turkana wanatembeanga uchi.
Waone nini?
Angalia TikTok ya South Sudan ndio utajua. Tumatiti tusichana tunatembea tumatiti tumesimama vizuri. Kuna model alikuwa anatoa video, anachukua video amesema ametoka Amerika, sasa amerudi home kuangalia watu wao wa home. Kijiji mzima hakuna msichana ako na bra. Na TikTok ikubaniwa.
Yeah. It's culture. Tusijifanye ni kama ati uchi kuna kitu kubwa my friend. Sometime utapata huyo msichana ako uchi hivyo, lakini it's not like utapata ni wale watu watastick kwa marriage, hawatai cheat kwa bwana yao juu ya tradition. Unaona? Na upate msichana anavaa nguo kutoka kwa kichwa kwa kisogo mpaka chini visigino na hana dignity. Guys, wacha watu waishi life yao. That is what I'll tell you. There are no rules to life. Don't live life playing some rules. Don't be too hard on yourself. Jiachilie my friend.
Au maselebu wenye wame succeed in life wamefanya nini? Unaona mtu ana act movie kali, amefanya nini?
Exactly.
Ukichunguza vizuri, amekuliwa nao madirekta wote.
Inabididi.
Kina Bididi.
Hata si P Diddy, hata si P Diddy, hao watu madirekta tu wanajifanya ma innocent. Juzi juzi kulikuwa hii scandal ya Bella Hadid na nani na huyu photographer wake mwenye anamfanyanga akuwe kama cowboy. Lazima akitaka hiyo desire yake ya kukuwa cowboy model, lazima wakuwe na relationship.
Yeah. Si niliwaambia mimi niliambiwa kwa kizungu tomba me for TV. Tomba me for TV na producer ako Kenya hata hajafika Netflix.
Si ndio? Inaanza tu hapa, hata hapa hivi Kenya uto tu producer mi natushuku.
Unawashuku. Mimi nimewa expose mara ngapi wanajifanya tu wananipea letter za defamation. I'm saying the truth. Unaenda kuact hivi unaambiwa, ah, mimi nipe namba yako, lete namba yako, unapatiana namba ukifikiria ni ya kuact.
Ehe.
Kufika unaambiwa, eh, my friend, fuck me for TV. Na kama umeamua ni hivyo ni hivyo. Wanafanya hivyo, alafu sasa mbaya ya Kenya ni mona wanafanyika watoto wa university na hawa watoto wa 18. Big man. Wanafanya hawa watoto wa 18 na 19.
18 hata ni 18 hata ni kidogo, 18 hata ni kidogo. Hapo hivi ile ujinga yenye inaendelea hapo ya Kenya hapa, alafu ama NGO we akinyi watu mkuwe tu careful na uto tu NGO tunakuja Kenya. Ama NGO wenye wanajifanya wana sponsor my educations wamefanya madhambi alafu aziendi zikui exposed.
Mimi wacha nikwambie babes, mimi life does not have rules. Vile tu naamkanga asubuhi Monday vile itakuja, Tuesday vile itakuja, Wednesday vile itakuja, as long as nobody forced me, I consented, I did everything vile nilikuwa nataka. Yeah, mimi siwezi ambiwa ati kuna mtu anani control ama kuna vile naji let down. These are my decisions. Some of us, I mean, one of the things I just love admiring myself on the mirror. Unaona ukitoka bafu tu na inamanga hivi chini nasema, Mungu naye God, you the creator. You really the create because my friend.
Unakaa uji wanao kwanza ujiadmire.
Nakaa chini alafu naanza kukumbuka ma ex wangu, naanza kukumbuka ma ex wangu. Nasema huyu aliniambia nini yangu ni hivi lakini simusha aliniacha. Huyu ni hivi, naangalia dem alicheat na yeye nasema ah, mtosheki. Unaona? Najiangalia, najievaluate, nasema tu wacha nijipende kwanza kabla mwanaume anipende. Because hata nijiangalie, nijiadmire, nijieke ama class gani. Still on still, unajua wanaume mimi kenye napendia wanaume ni moja. Heartbreak mnachapangwa wote the same. Hakuna heartbreak kubwa na ndogo, inakuanga the same. Ukuwa ulisoma, ukuwa una matako kubwa, ukuwe hauna matako kubwa, ukuwe we ni mkonde, ukuwe we ni mnono. Heartbreak inakuanga the moja tu, ile tu ya wanaume
Ile ile moja tu.
ile tu moja tu. Ukuwe una gari, ukuwe hauna gari. Ukijaribu kupata pesa kama mwanamke, unapata mwanaume yeye anaenda kukucheat na dem hata hajiwezi. Pesa zako ndo zinatumika kuenda kuweka huyo msichana. MC Chris huyu tunaongelea hapa, ako tu na bibi tu mzuri hapo Kenya, ni vile bibi yake hataki akuwe TikTok. Unaelewa? Unapata ameshika msichana mwingine mzuri mwenye hajazaa, anamwambia sitaki uingie TikTok. TikTok is so toxic. Kusudi asione ujinga ya kina Minwoi.
Ah,
Kwani do you think does Minwoi think does Minwoi
Si ni kama nani, kama mtu kama kina Baba Talisha. Si alio kitambo sana.
Ngoja, does Minwoi think that MC Chris is abstaining till the day she comes to Kenya?
eh,
He is tombaring people, my friend, na pesa zako.
yeah.
Kuambia tumemweka kwa payroll. Umemweka kwa payroll basi kama hana mboro, unaona inamea tu wakati we umekuja Kenya. That we can trust and support you. But that nigga is sleeping with anything and everything because now you're making him to be a rich man. Na unajua ukitung'arishia mwanaume ndo sisi tunakuja tunaingia na matako hapo. Wewe mng'arishe tu, sisi we are here for you and for him.
Sasa hizo stori zenye sijui unaempower mwanaume, mi hiyo stori hapana. Si ni Waafrika, ufai kuempower mwanaume. Wewe mwanaume kama umempatana amesota, wacha akae tu amesota. We weka pesa yako kando.
Wacha kitu nyingine nilikwambia, nilisema hapa guys, na nitashinda nikisema, what a man loves, he takes care of it. Whatever a man loves, he takes care of it. Si wewe utamtake care, atakutake care. And unajua tu ile joy ya mwanaume kukuangalia randomly, unafanya kazi uko na do, but anakuangalia randomly anasema, baby, I want you to take this money, go to the salon, do your hair, change your nails. Hapo ndo penye kuna utamu wa mapenzi my friend.
Si hii ingine ati baby please, nilikuwa naomba 5,000, mamangu amevunjika mguu, kusudi utumie kwenda saluni. We upendwi my friend, naomba money gani ya blue. We umekuwa mtoto wangu. Mtoto wangu jana tulikuwa tunacheza game. Akaniambia anaenda kuita Diana Ross amtumie money gani ya blue. My friend. Mimi unaona Mona, kitu yenye nitasema ni I've had a relationship, but in my relationships mi upendwa my friend. Eh? Mi upendwa.
Ni venye umejikubali, alafu unajua pia kujikubali na kukuwa na ka confidence, hiyo kitu hata inafanyanga mwanaume tu ana nini, ana give in tu haraka. Yeah. Mi nilijua tu hata si maneno mingi, uwe jipende na ukuwe na confidence, hata kama unakaa aje, uwe jipende, hata kama sura imeharibika, jipende na ukuwe na confidence with yourself bas.
Alafu sasa nikwambie kitu nyingine wanawake mjuangi. Let me tell you guys, let me speak to girls here or women.
Yeah.
Unaona mwanaume atakutreat vile wewe unajitreat. You are what you tolerate. Unaelewa? You are what you tolerate. Speech yako mob, unajua mimi naonanga wasichana, msichana ameenda date na mwanaume mwenye anamtaka. Wanaume upima wanawake nini? Wanawake akili. Mwanaume ataenda date na wewe kulala, anakupeleka mahali anajifanya vile ni supermarket most of the time, anajifanya vile, unaelewa? Alafu msichana anampea hiyo reaction ya 20K marashi tu. Mwanaume ashajua hujaona 20K kwa maisha yako wewe.
Eh,
Umbwa. Una get? Ashajua huyu nikimpea 5K nitakuwa tu nimempea tu kitu ya maana hawezi kataa. Una get? Mtu akikwambia, ukiona mwanaume anajaribu kukubragia, unatoka hapo unamwambia tu okay, me I you know my I got I, me I use this Google. I use this, I use that. Hii ni pesa hivi, ni pesa that. Mwanaume anaona so if I marry this lady or be in a relationship with her, itabidi nimnunulie marashi 50K. No, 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 no. Let me just stop. Asione mimi niko na pesa. Una get? Unajaribu kujieka class ingine yenye si yako. That is what you should do. Na mtu asikwambie mambo ya fake life ni mbaya, fake life ni mbaya. Wacha kushikilia pesa zingine ndogo ndogo.
Alafu unajua pia most men wanajua hata kama uko kwa relationship you are just there for money. Kwa hivyo hakuna haja ya kupretend.
Wacha hiyo sasa Monata, sasa ndio unataka kunikasirisha. Mi huambianga tu wasichana vizuri, kama unauza kitu manyoya, kama unauza, si wewe mwenyewe unajua kwa nini unauza.
Yeah. Eh,
Wacha story mob ya kujifanya mi si malaya.
mm, eh,
Unapata msichana anasema mi si malaya, anakosa kulipwa. Last last mwanaume anatembea akisema huu ni kiraka nimempitia.
kai.
Guys, wacha nikwambie kitu moja, hata nikuwe nauza nisikuwe na siuzi, mwanaume naye lazima nipe pesa ndiye anikule. That's just the fact. Lazima nikuwe na benefit something. Lazima nikuwe nimemweka kwa bills zangu, ako kwa bills zangu. Anajua kama ni rent, hii ndio ninalipa. Anajua kama ni hivi, hii ndio napeana. You must just get something out of it. Si kwenda kavukavu huko. Siku hizi ati mwanaume anaanza na ati mimi siwezi kula dem malaya. Anatukulanga. Huyo mwenye anakwambia sikula malaya, ati siwezi lipia kuma.
Ndio.
Ndio anakula vizuri.
We, imagine dem mwingine alikuwa ananiambia ati chali yangu haizi lipa malaya, na chali yake malaya walikuwa nakuja asubuhi saa 5, saa 6, saa 8, saa jioni, usiku.
Oi.
Weekend ni different, kila Friday ni different girls. Heri uuze kuliko ukule na mwanaume akusaidii. Exactly. Na sio lazima, unajua kuna wanawake wengine, no, let's face the fact guys, there are some women, they are so shy. It's not that they are primitive, they are so shy they can't have conversation of ati nataka unilipe kuma. You understand? If you are that kind of person, approach the conversation in a different way. You can just tell a man, okay, fine, I am Madam Cow, and Madam Cow is independent, yes, but I also, because I love getting money, I love making money for myself, but mwanaume akitaka kukujua unamwambia tu there are some bills I really struggle with them end month.
Ninge appreciate maybe if I have a hand, a helping hand with them. I do everything, but mi waambia mwanaume hivyo, mimi kwa maisha yangu I'm not materialistic. Sahiyo najua nataka kumuuzia kuma, na kumuuzia kuma 50K. Namwambia I'm not materialistic and I'm not a hoe, but I currently, I just want a man who can take care of me. My biggest bills are rent and school fees, and the school fees is like that. Alafu namtolea receipt. Atakataa kulipa, guys, atakataa kulipa.
Hata kataa kulipa. Kwanza hapa Mombasa tusichana tudogo tumetumiwa tu juu ya kupelekwa dina na club na kujifanya ati tunatafuta ati wazungu wapeleke ng'ambo.
Exactly.
Ah, watu ni machokora ng'ambo. Eh? Alafu tunatumika bala mtu aende tu straight forward, aende aseme mimi nauza hivi mia mia, nipeeni pesa yangu, sitaki maneno. Kama unataka tukule dina, pia hiyo ni pesa ingine utanilipa kwenda kukaa na wewe tukule. Jua wazungu wana value time. Wanaenda tunakuliwa kidogo juu ya kupigwa picha, wako kwa restaurant na wanakula chakula mzuri, tunatumika hivyo, but kabla tu realize tusichana tumesha kuwa tuchokora.
Mi nikafika kwa auntie yangu. When my mom saw me, my mom broke down. "Mom, you are trending." Mi nimekuwa nikitrend kutoka kitambo. There is nothing you can do about my trending. My mom broke down. I'm the MC of the year. What do you expect? Afadhali wao wananijua, mi hata siwajui. So my mom broke down. You see? My mom broke down. Mimi nilisikia roho yangu imetoka. I try to imagine mamangu anataka kuniambia nini. Alafu sasa unajua tuko kwa auntie yangu. My mom broke down. Nikasikia sina roho, nikasikia my chest is empty. Sasa mtu ambaye aliniua roho kabisa ni my uncle. My uncle ndiye aliniua roho kabisa. My uncle, he doesn't know how to break news. Eh? So my uncle ananiambia, namuuliza, mbona mnakataa niende MJ High? Mbona mnakataa niende nione mtoto wangu? Mnakataa niende nione my brother kwa nini? My uncle ananiambia, tumejaribu kumkimbiza hospitali lakini hata hakufika. Kalisha ametuacha. We. You know me, I tried to scream, nikashindwa. I tried to cry, nikashindwa. Heartbeat yangu ikaongezeka. I tried to open my mouth, nikashindwa kabisa. You know, this is the guy I've seen, this is the guy I've seen, this is the guy I've seen struggling for 11 years with diabetes, akijidunga. This is the guy nimekuwa nikifight na yeye kwa sababu watu wa diabetes wengi hata unaweza fikiria ni kujifanya wanajifanyanga. They are so emotional. Na kama you are living with a person with diabetes, you need to understand them. These people are so emotional. One minute they are okay, another minute you feel like they are trying to fake. Mimi mpaka nilikuwa naona brother yangu he's taking advantage of me. He's seriously taking advantage of me. Mpaka tunakosana, mpaka naona wewe, mpaka kuna time nilikuwa namwambia wewe ukuagi mgonjwa. You are taking advantage of me, bro. Hao watu wako fragile vibaya sana. Nakwambia mimi nilijaribu kulia nikashindwa. Nikajaribu kupiga nduru nikashindwa. Nilikuwa roho yangu nikatoka. Yaani unajua nilikuja na nduthi, sikiza. Nilikuja na nduthi kutoka Nakuru. Death is painful. Mimi ndio maana nawaambiaga mi
Pata mtu ambaye ni mgonjwa, usiwahi ongelelea watu wagonjwa. Ndio maana maybe sometimes watu wagonjwa wakikuja kwangu inanishikanga sana. Ukipata mtu ambaye amefiwa, usiongelele mambo ya watu wamefiwa. It's very painful. Death is very painful. Wait until it hits someone you love. You'll know how painful it is. Even if you're an animal, you'll feel it. You will feel it. Even if you are a demon, you will feel it. Mahali nilitoka na nduthi kutoka Nakuru mpaka Sita. Eh? Mahali nilitoka na nduthi. Nilitoka Sita mpaka Nakuru mguu. Mguu. With the minimum time possible. Crying like a fool. Oh my goodness. Oh, nilikuja kulilia wapi? Hapa Fuleria. Nini si kile panaitwaje? Hapa kuna nini inaitwaje? Hapa kuna the person who made me to cry now, the person who made me to cry. Eh? The person who made me to cry. C58 hapa kuna nini, kuna college. The person who made me to cry, White House, hapo White House. The person who made me to cry now is my sister. My sister called me and she told me, Kai, Mungu ametufanyia nini? Ni nini tumefanyia Mungu? Mbona amechukua mtoto wetu? No, my sister made me to cry and cry and cry. Oh God. Mimi unajua, mimi na siongei kwa ubaya. Mimi unajua afadhali nikufe mbele ya wao, lakini mimi siwezi wazika. Me, I cannot withstand burying someone I love. Do you know from that day I don't bury people? Me wenda mazishi, I don't bury people. Yeah. Mi wenda mazishi, but I don't bury people. Hata nikienda mazishi ni ya nani ama ni ya nani, nitafika, nitakuwa huko na sita, I will not bury them. I don't. Uliza mabeshi zangu wenye wako close to me. I don't. Unakumbuka hata mimi hata mazishi ya China sikukaribia. Nilihepa. Nilienda, nilitoka hapa, I drove all the way to Kisumu kwenda kuzika Otuoma, but hata sikurusha nini mchanga. I can imagine I cannot withstand burying someone. I can remember when I was burying my brother, I stayed on that grave for 4 hours. Kukinyesha. 4 hours. Kukinyesha. It was raining heavily. It was raining heavily. We buried my brother when it was raining heavily. The trauma is real. Mimi, I cannot withstand. Imagine me, I cannot withstand. Siwezi. Oh shit. Why are we even discussing this, man? I don't even know why we are discussing this because, man. Oh. Alafu sasa the most hurting, but that guy, he believed in me. My brother believed in me. My brother used to tell me, you are the best pastor that I know. My brother used to tell me, you are the best intercessor that I know. When you pray, I always feel good. Mimi nilikuwa namtembelea usi ananiambia, just pray for me. He used to tell me, you will be the one of the best MCs. Yani that guy believed in me. Mpaka alikuwa ananiambia wewe, alikuwa anapenda, alikuwa ananiambia mi nakufuata. I love the way you sing. You'll be the greatest minister, man. Oh, yo, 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 yo. Every time mnasikianga nikiwaambia hapa, Every time nasikianga nikiwaambia hapa, ukiona mtu mgonjwa hata ameletwa huku kwa social media and you cannot even help that person, and unaona watu wanaanza kutusiana kwa sababu ya huyo mgonjwa, run my friend, run, run. Si saizi ni saa 6, saizi ni saa 6. Toka nje, enda hiyo hospitali yenye iko karibu na wewe. Saizi ndio wagonjwa wanaonwa. Go and see people. Wanapigania kwenda kuona wagonjwa wao kwa hospitali. Enda, hata jifanye unaenda kuona mgonjwa, tembea hizo ward. Utatoka hapo ukiambia Mungu, God, thank you, I'm healthy. You just say, God, thank you, I'm healthy. Ukiwaipata watu hey Shiro, ukiwaipata mtu amefiwa, never celebrate. Never celebrate. Usiwahi celebrate mtu ambaye amefiwa, never celebrate. Hata usiwahi jiingililizia kwa hizo discussion. Don't do that. Those are natural things. Thank you, Mashiro. Those are natural things. Those are the things that you can encounter any minute. Hata saa hizi inaweza nipata, inaweza kupata. Those are the things that you cannot run away from. I don't know about karma, but God. I'm telling you just the truth. Ukiona mtu ambaye ni maskini, hana anything, anaomba usaidizi, if you cannot help, divert and go. Just divert and go. Usishinde ukisema mtu juu ya umaskini yake, hana chakula, hana nguo, anaishi maisha mbaya, hayuko sawa. That's why. Ukiwa ipatana na kilema, never ever kwa maisha yako yote tusi mtu, body shame mtu anakaa hivi, kusema ya kwamba huyu ni mnono, ameubwa vibaya, huyu ni kiwete, sijui amefanya nini. Usiwahi. Unaweza kosa hata kuzaa, lakini hata wewe ukue hiyo kiwete. Si lazima uzae ndio experience. Inaweza letwa hata karibu na wewe. Those are the most of sensitive things that people take for granted, and they feel like they can speak the way they want just because they have their phone, freedom of speech, they can talk, and so forth. Those are the things that people feel like they cannot get them because they're not in the position. But raising your voice over such kind of things, hata mtu ambaye ako na makesi, acha nazo. Please don't, please. Hata mimi hata nimekuwa na maadui wengi sana hapa TikTok most of the time, and some of them hata mnawajua, na hata mtu akikuja kunitetea hapa niambie so and so was saying this, alafu ajaribu kumbody shame me, I drop them very fast because I cannot even create a single finger. I cannot even create a single finger. Forget about a whole body. I don't believe in body shaming. Me, I don't believe in that. Bullying, body shaming, hizo, me, I don't believe in that. You can call out people without abuse, insults, bullying and so forth. You can call out them. Hata mimi, you can call out without trying to bring me in that picture of you want to bully me, you want me to feel bad. Hapana.
We don't care. It's okay. You are not a robot. You are just a human being. Yeah. Hey Moyo, how are you doing? So I'm celebrating 2 years. I'm commemorating 2 years till I lost my brother. He have taught me a lot. Amenifunza vitu mingi sana, especially when it's come to giving charity and this guy alikuwa anasaidia watu wazee. He used to help old people with diabetes na sikuwa najua. So what he used to do, alikuwa ananiitisha pesa excess. Eh? Alikuwa ananiitisha pesa excess. Namuuliza pesa excess. See, okay, he was in one of the forums, he was under Safaricom Foundation, wale watu wenye what do you call it? Wale watu wenye wanasaidiangwa na diabetes and so forth. He was under that foundation. Huko. Then kulikuwa sijui Diabetes sijui Association of Kenya and so forth. Alikuwa na kadi, so zingine zilikuwa zinalipa nini. So nilikuwa namuuliza, why, mbona unaniitisha pesa excess? Thank you, Mashiro. Yes, we need to celebrate him. Nilikuwa namuuliza, mbona unashinda ukiniitisha pesa excess na ninajua unalipiwa hii na hii na hii na hii. We used to fight a lot until he passed away, ndio nilijua alikuwa anapeleka pesa wapi. This guy, he used alikuwa anaenda he was the village doctor. Ni yeye alikuwa anaenda kudunga watu masindano hao wazee. Alikuwa anatembea akijua nani ako na magonjwa ya sukari, anawapelekea matunda, they eat a lot of fruits. Anawanunulia matunda. Akienda hospitali, siku ya clinic, juu kuna ile wodi ya watu wa sukari wanajuana, au watu wazee wenye hawana watu wa kunini, anawapelekea. Unasengenya marehemu shwari. Ni marehemu bradhangu. He used to be so good to them. Yani, hey Winnie, I didn't know he was asking extra money to go and look for, umenitupa wewe, to go and look for old people. So tulikuwa tunapigana, namuuliza, my brother, mbona unashinda ukiniitisha pesa mingi? But alikuwa anasaidia watu ambao, unajua kwa hospitali kuna watu ambao hawana watu wa kuangalia. Do you know that? Do you know kwa hospitali kuna watu ambao alipelekwa na watu wao, they don't go to check on them. That is what my brother used to do. 2 years now, but we are still good. Ah, Shiro hata anaweza waambia. Shiro was there. Shiro is one of us. Shiro, hi. It's been a minute, Shiro. How are you doing? Winrose Mama, how are you doing? He was a blessing to so many people. Yani wale watu ambao walikuwa wanasaidia, walikuwa wengi. So he challenged me a lot. He challenged me a lot, like, yep. Anyway, it is what it is. We lost him a day like today. Yep.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.